Mtazamaji wa Niyako TV Tanzania, nipo na Miraji mkali wenu, boxer vile vile na ni comedian pia. Tunaendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Miraji mkali wenu, sasa tuingie kwenye upande wa comedian. Kipindi nipo shule, kipindi ndo nakuwa naanza kumiliki smartphone, nilikuwa naona sana vichekesho vyenu na hisi bila shaka nyinyi ndo miongoni mwa wachekeshaji wa mwanzo sana kuanzisha idea ya kuchekesha kupitia mitandao ya kijamii, ama nimekosea?
Inawezekana pia, inawezekana ikawa kweli hivyo.
Ugumu ulikuwa kiasi gani kwanza na ile idea ama kwenda na ile idea? Maana wengi tulishazoea maigizo iwekwe kwenye CD, kwenye TV ndo iwe.
Haikuwa ngumu kwa sababu ni maono. Unajua zamani hiyo ilikuwa 2000 mimi nakumbuka ni 2015, mbona 2015 ni sina simu, lakini nilikuwa na idea tu, nikasema da, watu wana simu sasa hivi, watu wako busy na Facebook, sijui Instagram ndo zinakuja kuja huko. Nikasema zingine tukawa tunafanya kitu kifupi kitamu kikakionyeshwa katika mitandao ya kijamii, watu wakapenda. Kwa hiyo nikaanzaga mwenyewe, lakini baada hapo nikija nikakutana na Timamu, Timothy Conrad, tukashirikiana kufanya, tukafanya vizuri, ndio akaja kina Ebitoke na kadhalika. Ni maono ambayo mimi binafsi nilianza kuwa nayo mimi wa kwanza.
Ndio wa kwanza ukatafuta wengine.
Mimi ndio wa kwanza, kwani nikaenda Timamu pale, nikashirikisha ile wazo kwa likanilea hivyo hivyo na wengine akaibuka. Kwa hiyo mbeba maono, na pia mimi nibarikiwa kubeba maono ya kitu ambacho nikisema kitu fulani kifanyike naonaga mbele yake. Kimwisho siku kama madogo wanafanya vizuri tunapata riski. Alhamdulillah. Haikuwa ugumu, haikuwa ngumu kwa sababu kile unachokifanya wewe sio kwa akili yako, sio kwa uwezo wako tu binafsi, bali ni kuna kudura za Mwenyezi Mungu. Mungu Kadari za Mwenyezi Mungu.
Kadari zishapa.
Kwa hiyo ukiamini kwenye kadari la Mwenyezi Mungu, wewe unachokifanya na kwa easy, very very simple. Na ndio maana hata kuingia kwenye boxing imekuwa rahisi kwa sababu boxing ni mchezo mgumu, lakini mimi nataka nifanye uwe rahisi kwa sababu nimeingia kwenye kadari zile zile naendelea. Mimi namuona bwana nakupata milioni 500. Naongea kama masiala, huenda nisipate milioni 500 kwenye kupigana lingo, lakini kupitia ngumi kuna
pata deals za nje kupitia hizo.
Sijui unaelewa, na inawezekana kwa asilimia 100 kwa sababu kama kwenye comedy nakumbuka nilipataga, siwezi kusahau, nilikuwa natoka zangu gereji hiyo 2016, sio maarufu, natoka zangu gereji nimefanya tu clip zangu, hey, au mama anatako mama anachula mama. Clip yangu moja Ilienda ile nilifanya tu tena, nilifanya kwenye simu ya mtu tu nikapeleka kwa mtu akaiona, akambia da mwanangu, da huyu clips wewe, nikanakataa.
Nikumbuke.
Jamaa akaja akaniambia da mwanangu wewe ni wewe nakujua, akanipa 1800. Nakumbuka ile 1800 mwanangu, shika hii hapa. Ile hela sikuitumia, nikampeleka Timo, baba Timo, leo hii nimepata 1800 kwa hichi, kwa sababu nakiamini iko siku nitapata hata milioni 1,800,000. Sijui unaelewa?
Au sio?
Na kweli kwa hiyo siku kapata milioni, zikapata zaidi ya hela hiyo milioni 2, milioni, yaani kupata hela nikasema da, kwa nini? Kwa sababu hichi kitu nilikiamini mwanzo. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unakiamini kama kinaweza kukupa japo 1000, basi jua iko siku inaweza kukupa milioni 100 kama ukiamini. Mi jobless, sina kazi yoyote, kujichetua tu ndio kusababisha niishi, ni survive na kwangu na maisha yangu mazuri, yaani na maisha yangu ambayo alhamdulillah tofauti na jana. Kwa hiyo chochote ambacho mtu ukiamini unafanikiwa kwa asilimia 500. Nimejua na watu wengi tofauti tofauti kaka, na kana watu wazito kwa sababu hicho ambacho nakifanya. Kwa hiyo ni imani tu brother.
Sasa the way vile ulivyokuwa unaanza mapokezi kwa wale audience, umetuambia hapo kuna siku ulikutana na mtu ukataka ujikatae. Mapokezi yalikuwaje mpaka ikafika hadi hiyo siku ukataka ujikatae? Ilikuwa inatokana na nini mwanzoni kabla hivi sasa?
Umaarufu ulivyo ni kufanya tu kazi. Umaarufu ulivyo hauji pap, umaarufu ukija pap basi unatoka pap. Nisikize ninavyokuambia. Yaani kivumacho hakidumu, wanasema kivumacho, sijui kivumacho hakidumu. Hakuna maarufu mzuri kama ule unaenda taratibu unadumu. Yaani sasa hivi unaona, sasa hivi nisikie mimi nachokwambia. Sasa hivi akaja maarufu huyu akatendi afu akapotea sharp. Akaja huyu akatendi akapotea sharp. Ukiangalia hapa kati Hapa kati wamekuja maarufu watu wengi wengi sana, wamekuja mara huyu kafanya hivi.
kuna wadogo zako kibao.
Lakini kama ulifanya vizuri kitu katika proper, si utakuwepo tu. Ndio maana leo kwenye stage utakuwepo tu. Usifanye fanye, just fanya. Yaani katika kitu kama kufanya usifanye fanye, fanya fanya ni watu watakupokea pokea, lakini ukifanya katika standard, katika ukamilifu, utadumu kwenye kufanya vizuri. Yeah.
Yeah, ningependa kujua ile bondi yenu ile ya kina Ebitoke na yule jamaa mwingine ulimtaja, ile bondi nani ambaye aliwakutanisha ama ilikuwaje mpaka mkakutana mkawa mnafanya kazi nzuri ambayo ilikuwa inapokelewa zaidi, ilikuwaje pia?
Ile tulikuwa na Timamu Timosi.
Timothy, kuna dada moja anaitwa Mama Ashura. Ndio tukutanisha tukawa wote tukawa timamu, tukawa tunakaa sehemu moja timamu. Kwa ile bonde ilikuwa imetuanishwa na watu wawili, Timothy na mkewe alikuwa anaitwa Mama Ashura. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa tunatunga idea, tuna discuss, tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo mimi, Bwana Mjeshi, Beneficial, Mama Ashura, Timothy na watu wengine wako nyuma ya kamera. Kwa hiyo tunakaa hapa tunapanga idea, tunafanya, tunapanga idea, tunafanya, tunapanga idea, tunafanya. Na hicho ndio kilisababisha mpaka leo hii mimi hata nikiwa na wasanii napenda sana tuje home kwangu, tukae siku mbili tatu tushoot. Yani mimi napenda sana watu, mimi natamani yani nikipata wasanii natamani tukae nyumba hata kubwa, nyumba hata vinne, tukae tuko pamoja, kwa sababu mkikaa kwa pamoja idea ikipatikana, wewe amka tushoot. Ndio inakuwa fresh. Lakini Wewe mwanangu, mpaka mtu anatoka huko anatoka Tabata akija hapo idea mudi shakata, haiwezi kuanzulia pale.
mpaka mambo ya kutafutana.
Zani sisi kuna noma kwa sababu hapo hapo amka mwanangu, oa. Oa. Diamond kaitaka serikali itengeze arena, njoo mwanangu tuchekeshe show Diamond. Lakini mpaka ndio kupo hivyo.
Vipi combination ile bado ipo, mawasiliano bado yapo mpaka hivi sasa ama ni vipi?
Combination haipo kama mwanzo, nisio muongo. Tumetengana, timu siko Marekani, Beneficial yuko Marekani, Bwana Mjeshi yuko Marekani, EBITOKE yuko Marekani. Yuko Marekani kweli? Sidhani.
Kwa nini hapo umeguna?
Mimi niko Azula. Mbona tofauti wa maisha? Wenzangu wako Marekani wanakula wanapiga sio na wazungu. Mimi niko Azula napiga sio na Lupa kutoka Mbeya. Mbona tofauti wa maisha? Kwa hivyo.
Lupa kisio short.
Lupa kisio short. Kwa hiyo ndio tofauti. Lakini mwisho wa siku ndio tofauti wa maisha. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwa na amani ya moyo. Kuwa na amani ya moyo kokote unaweza kaishi na kwa fresh kabisa. Unaweza kaishi Ulaya kama huna amani ya moyo, haina maana kuishi Ulaya. Hivyo.
Vipi kuhusiana na Mzee Makulusa, yule jamaa yako, rafiki yako, au mpo tu zaidi kwenye kazi? Mara nyingi hata nikija kule maeneo yenu na waona mara nyingi simkosi.
Mzee Makulusa ni mzee wangu kwa sababu ni mzee, ni father. Maana mzee Makulusa muda kitambo mkongwe, kazaliwa 78, sijui 79. Kwa hiyo ni mzee ambaye nafanya naye, tunashirikiana naye. Mzee wa hekima, ni mtu mzima ambaye anatusupport, tunamtendea kama babu yetu, lakini sometimes tukiwa hivi tunaenda tunamchukua kama mdogo dogo, lakini ni mzee ambaye ana kipaji kikubwa. Makulusa ni miongoni mwa watu ambao anajua sana kuigiza. He's pure talented, ana kipaji sana cha kuigiza. Mimi namkubali sana. Yeah.
Naam, mtazamaji wa Niyako TV, huyo ni Miraji Mkali Wenu. Bila shaka ameweza kuzungumza kuhusiana na comedian, kwa upande huu wa comedian, vile vile tulipiga story kuhusiana na boxing, na natumai umeweza kufaidika ama kuburudika kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Mimi naitwa Amadi Kombo, hii ni Yako TV. Tukutane siku nyingine.